Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, hatimaye bwana, baada ya Harmonize kuzungumza mambo kusemwa na watu wengi sana huko mitandaoni, ameamua atoe tamko au kujitetea kwa namna moja au nyingine. Mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ na mwanafamilia wa Drama TZ, hakikisha tunakuwa nami mwanzo mwisho ili nipate kukupatia hii update ambayo inamuhusu Harmonize Konde Boy. Kitu ambacho kimetokea bwana siku chache zilizopita ni kwamba Harmonize bwana alikuwa anaonekana akiwa anaenda gym na vitu vingine kama hivyo, na kwa kawaida uaga akiwa anaenda gym uaga anajirecord video, na moja kati ya video ambazo Harmonize bwana amejirecord ni hii, kuna video kama mbili hivi ambazo zili reveal kwamba ameweka kipuli puani, yani ametoboa pua. Sasa baada ya hayo yote ni kwamba Harmonize bwana, watu wamezungumza sana. Kuna watu walimkashifu kwamba jeshi na kuwaje unatoboa pua hapo umefanya mizinguo, mieyusho na vitu vingine kama hivyo. Ni kwamba watu wengi sana kiukweli wamemzungumzia vibaya Harmonize kuhusiana na hiyo issue ya yeye kutoboa pua. Lakini kitu ambacho Harmonize mwenyewe ameamua kukifanya ni kwamba kupitia Insta story yake, baada ya kuona kwamba kashfa zimekuwa nyingi na maneno yamekuwa ni mengi huko mitandaoni na kila sehemu kuhusiana na yeye kutoboa pua, akaamua azungumze jambo kuhusiana na hiyo issue, ambapo Harmonize mwenyewe bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweka picha kadhaa pale katika Insta story pale juu. Aliweka picha kadhaa, ambapo moja kati ya picha ni picha ambayo nadhani amegoogle kwa katika moja kati ya blogs huko Google, amepiga screenshot afu akaweka pale tamaduni za kabila la Kimakonde. Bwana ameandika pale tamaduni za kabila la Kimakonde ni kutoboa, yani issue ya chale usoni ni kitu cha kawaida sana kwa Makonde, huwaga wanajiwekaga chale usoni kama moja kati ya ni kama utamaduni wao, na pia vile vile huwaga wanatoboa pua na vitu vingine kama hivyo. So kwa mujibu wake yeye Harmonize, kwa yeye mwenyewe kama unakumbuka vizuri, alishawahi kuzungumza akasema kuna moja kati ya interview ambazo alishawahi kuzifanyaga miezi mingi sana iliyopita, aliulizwa Harmonize kwamba je, atakuja kuchora tattoo usoni, ambapo Harmonize akasema kwamba of course lazima atakuja kuchora tattoo usoni kwa sababu hiyo ni moja kati ya tamaduni zao huko Makondeni, huwaga wanapigaga chale usoni. So kwa upande wake yeye pia atachora tattoo usoni, na kweli amefanya hivyo bwana. Harmonize amechora tattoo ya vinyota vitatu kwenye shavu lake la kulia, and then sasa hivi bwana ameonekana akiwa ametoboa pua. Sasa baada ya watu kumzungumzia sana hiyo issue ya yeye kutoboa pua, bwana Harmonize akaihusisha na swala zima la tamaduni za Kimakonde, ambapo ameweka hizo picha katika Insta story zake zikionyesha wabibi wakiwa wametoboa pua, alafu akaandika pale kwamba meet my family, alafu akasema kwamba it's my culture, it's me Konde Boy, yani akiwa anamaanisha kwamba hii ni utamaduni wake, ni yeye Konde Boy. Alafu baada ya hapo bwana akasema kwamba it's my nature, I'm not trying to be black American. Anasema kwamba ni yeye ni asili yake, kutoboa pua ni asili yake na wala hatamani kuwa kama Black American. Maana kuna watu wamesema kwamba Harmonize bwana anaiga maisha ya Black Americans, yani wale watu weusi ambao wanaishi kule Marekani na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo amesema kwamba yeye hana hizo habari za kuiga utamaduni za Kimarekani, yeye anafanya vitu ambavyo ni kwa mujibu wa utamaduni wao kama Makonde. Kwa hiyo ameamua atoboe pua kama vile kuenzi tamaduni za Kimakonde. Lakini ukiachana hilo pia vile vile bwana ni kwamba ameendelea hapa Harmonize kuelezea kwamba I'm just trying to represent my tribe and to be real, akiwa anamaanisha kwamba anachotaka yeye ni kuliwakilisha kabila lake na kuwa real, yani halisi halisi, Makonde, real Makonde. Akasema kwamba you can google there to know how I am, to know who I am, where I'm coming from. Akiwa anamaanisha kwamba unaweza ukagoogle ili ujue mimi ni nani na ninatokea wapi. Bwana, hiyo ameposti mnamo tarehe 30 mwezi wa 5 mwaka 2022. Harmonize Konde Boy ameposti hivyo. Sasa baada ya hiyo posti ni kwamba watu, kuna page kibao zimeruka nayo hii. Watu kadhaa wamezungumzia hili swala. Kwa mfano kuna page hapa ameandika kwamba bwana star wa muziki Kipini ni asili ya Wamakonde. Huyo amesema hivyo Harmonize. Alafu akasema kwamba bwana star wa muziki Harmonize ameamua kuwajibu wanaomdisi baada ya kuonekana akiwa ametoboa pua na kuweka kipini. Akaendelea hapa kusema kwamba star huyo anasema kwamba kufanya hivyo ni asili yao na wala hafanyi ili kufanana na Wamarekani weusi, bali amefanya hivyo ili kuwakilisha tamaduni na kabila lake la Kimakonde. Ameandika hivyo mtu mzima Konde Boy Harmonize. Sasa of course hivyo ndivyo alivyojitetea Harmonize kuhusiana na swala zima la yeye kuweka kipini puani. Sasa maoni ya wadau. Wadau bwana ni wengi, of course wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hilo swala la Harmonize kuzungumza na kuweka sawa kwamba yeye ametoboa pua ikiwa ni kwa sababu ya utamaduni wake yeye kama Makonde na wala sio kwa ajili ya kujifanya ni Marekani au namna gani vipi. So kuna mtu hapa anaitwa Kabandi wa Fariala anasema kwamba bwana training represent and where I am coming to grow. English kweli sio lugha yetu. Ya huyu amekuja kukosoa ile spelling coordination ya Harmonize jinsi alivyokuwa anaandika. Of course alikuwa amekosea kosea sana katika swala zima la spelling. Lakini ukiachana huyo kuna mtu hapa anaitwa Habibi Kiba underscore amesema bwana where I'm coming from. Yani watu wengi sana wamekuja kukosoa zile spelling ambazo alikuwa anaandika kwa sababu hapo katika Insta story Harmonize aliandika kwa lugha ya Kiingereza. Sasa kuna maneno alikosea kuyaandika, basi watu wamekuja kutililika nayo kumsahihisha. Bwana, kuna mtu mwingine amesema bwana pua kubwa na kipini wapi na wapi, ameuliza hivyo. Three Classic Baby anasema kwamba bwana keshaumaliza mwendo nini huyu jamaa. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana jitahidi sana kuandika Kiingereza vizuri. Kwa mtu hapa anaitwa Call Me Karin anaitwa Call Me Karina anasema kwamba bwana naona na English nayo ina represent your tribe. Afa akacheka sana. Kwa mtu hapa anaitwa Hamisi Hamso 14 anasema kwamba bwana juzi ulivaa sketi leo kipini bado kutoa. Okay, ngoja tuishie hapo maana huko mbele ametukana. Okay, kuna mtu hapa anaitwa Victor Clive anasema bwana bro, kwenye Kiingereza unahitaji msaada, ni bora uandike Kiswahili lugha yetu tu. Kwa mtu hapa anaitwa Excel 101_ amesema kwamba bwana kiukweli Kiingereza ni tabu sana kwa huyu jamaa. Adalika AT anasema kwamba bwana it's all about music industry, ameandika hivyo. So hivyo ni baadhi ya maoni ya wadau bwana, baada ya Harmonize kutoa maelezo juu ya yeye kutoboa pua, maana imekuwa kama vile imewapa watu contradiction nyingi sana, akaamua aweke kila kitu clear kwamba amefanya hivyo kama vile tu ni moja kati ya vitu ambavyo vilishawahi kufanyika huko zamani katika swala zima la tamaduni za Kimakonde, akaona naye pia why not, akafanya hivyo akiwa kama msanii. So ukiwa kama mdau unalizungumziaje swala zima la Harmonize kutoboa pua na hicho kitu ambacho amekisema kuhusiana na yeye kufanya maamuzi hayo ya kutoboa pua? Utaweza ukatuwekea maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile basi hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.